Namna shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini zitazidi kulemazwa zaidi. Hii ni baada ya kufeli kuafikiana kati ya washikadau wa Wizara ya Elimu na wahadhiri kusababisha wanafunzi kusalia katika njia panda. Mwaluse Meshak ana kina cha taarifa hii.
Mgomo wa wahadhiri umeingia siku yake ya 29 leo Jumanne na kupatikana kwa suluhu ya kuusitisha ikizidi kugonga mwamba. Vuta ni kuvute kati ya serikali na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma humo nchini inazidi kudidimiza mwanga wa elimu vyuoni. Hapa wanafunzi wakiachwa kwenye njia panda. Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi wa vyama vya wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma UASU na KUSU wameshikilia kuwa hawatarejea kazini hadi deni lao la shilingi bilioni 7.9 lilipwe.
And the strike will continue until we get 7.9 billion.
Rocket science. The PS and the CS plus the SRC respect the court judgment.
They released the money to universities without informing us. And the money that was released in form of capitation never reached our members.
Upande wa serikali umeshikilia kuwa mgomo huu si halali na kuomba wahadhiri kurejea kazini, huku wakikosa kuelewana kuhusu kiasi kamili cha pesa ambacho wahadhiri wanadai.
So until now, we cannot tell you for sure how much we owe, but by the time we get back to court tomorrow, we should have a figure that has been confirmed by the universities.
Those who don't get to class, they are supposed to be punished as per the law, because the court declared that this strike is illegal.
And therefore, those who are absconding duty, the strike is illegal.
Mvutano huu kati ya serikali na wahadhiri umezidi kusambaratisha shughuli za masomo katika vyuo vikuu, wanafunzi sasa wakiwa hoi na taabani kwa kukosa haki yao ya kimsingi ambayo ni elimu.
As frustrated comrades, today we are giving and demanding this from the government.
Yes.
That one, the government to pay the lecturers immediately.
in cash
Kufuatia kutolewana huku, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi mapema Jumanne wameingia barabarani kulalamikia kile wanachodai kupuuzwa kwa wahadhiri na serikali.
We've decided to down our brains because our education is under siege. This is consequential and paralytical to the optical views of comrades.
Kilio cha wanafunzi hawa kimeelekezwa kwa serikali kuingilia kati mgomo huu na kuusitisha mara moja ili warejee madarasani na kukamilisha masomo yao. Mgomo wa wahadhiri pamoja na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma ukiingia wiki yake nne sasa, wanafunzi sasa wameamua kuingia barabarani kujiunga nao ili kushinikiza serikali kutekeleza mkataba wao wa CBA wa mwaka 2017 2021. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.